Na Tume ya Maadili na Vita Dhidi ya Ufisadi EACC imepata idhini ya kuwafungulia mashtaka aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Mwangi Gakuya kwa madai ya ufisadi.
Na inakisiwa kwamba Oparanya pamoja na mkewe Sharon Mirella Wakhu na maafisa wengine wa serikali ya kaunti walipokea kwa njia ya ulaghai shilingi milioni 56.7 wakati wa utawala wake.
Kwa upande wake, Gakuya anatuhumiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 51.3 za hazina ya ustawi wa maeneo bunge.
Idara ya mashtaka ya umma imetoa idhini kwa tume ya EACC kuwashtaki maafisa 20 wanaohusishwa na visa mbalimbali vya ufisadi. Kileleni mwa orodha hiyo ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye tume hiyo inasema alishirikiana na mkewe Sharon Mirella Wakhu na maafisa kadhaa wa serikali ya kaunti kufuja shilingi milioni 56.7 mali ya umma. Oparanya na watu wengine tisa wanakabiliwa na mashtaka 20 ya mkinzano wa maslahi, njama ya kutekeleza ufisadi na makosa mawili ya utumizi mbaya wa mamlaka. Hali kadhalika, tume ya EACC inammulika mbunge wa Embakasi Kaskazini James Mwangi Gakuya kwa madai ya kukiuka taratibu za utoaji zabuni na ubadhirifu wa shilingi milioni 51.35 za hazina ya ustawi wa eneo bunge hilo. Inadaiwa fedha hizo zilitumiwa kugharamia zabuni nne zilizotolewa kwa kampuni zinazohusishwa na bintiye Gakuya, huku mbunge huyo akipokea moja kwa moja au kwa njia mbadala shilingi milioni 10.48. Uchunguzi ulifichua kwamba Gakuya alikuwa mmoja wa mimiliki wa akaunti ya benki ya kampuni ya Ndakaini Hardware and Property Agencies. Tume ya EACC pia imefichua ukiukaji taratibu kwenye utoaji zabuni wakati wa ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa maji wa kiwanda cha ngozi cha Kinanie wa shirika la ustawi wa maji la Tanathi, ambapo shilingi milioni 292.77 zinadaiwa kufujwa. Ukiukaji huu ulihusisha matumizi ya stakabadhi ghushi wakati wa kuwasilisha maombi ya zabuni hiyo. Tume hiyo inapendekeza kwamba afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Fredrick Mamati na maafisa wengine watano washtakiwe kwa njama ya kutekeleza uhalifu, utumizi mbaya wa mamlaka na kukosa kuzingatia taratibu za utoaji zabuni. Bunge la kaunti ya Taita Taveta pia linachunguzwa kwa madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma kupitia marupurupu ya usafiri wa jumla ya shilingi milioni 7 zilizotolewa kwa spika na katibu wa bunge hilo pamoja na wawakilishi wadi 21 na maafisa wanne kugharamia ziara yao huko Zanzibar. Tume hiyo imewasilisha faili 27 kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikipendekeza kushtakiwa kwa wahusika. Haya yanawadia wakati sitofahamu ikitoka katika tume hiyo na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhusiana na kuondolewa kwa kesi za ufisadi zilizowasilishwa mahakamani. Yusuf Far, Darubini.